Good morning from wherever you're watching from. This is Mutembei TV. My name is MJK, or you can call me Majoka MJK. And this is a magazine review or newspaper review. Ukiwa nami Majoka MJK. And of course, we have the one and only
Joram hapo hivi.
Okay, I hope kila mmoja ameamka vizuri zaidi. Na basi hapa Mutembei TV kila siku ya wiki tunafanyaga uchambuzi wa magazeti na katika mkono wangu nimeshikilia gazeti la Daily Nation ambapo upande wa Joram ameshikilia The Standard. Na tukianza na Daily Nation ni kwamba polls where the numbers are. Hiyo ndio the title ya gazeti hili la siku la leo, page number 1, ambapo pale naona wameweka picha ya Deputy President William Samoei Ruto na wanasema "Hague clouds hang over DP. The ICC wants to interview witness who testified against Ruto in his post-election violence." And hiyo story inapatikana katika page 8. Na chini wameandika "The new faulties and new figures by IEBC revealed where the biggest and toughest battles for votes will be fought, with Rift Valley and Eastern gaining substantially from new registrations." And hiyo inapatikana page 7. La upande huu mwingine wa kulia wakaandika "Bring it on, Ruto dares Uhuru." Unafahamu hawa wawili wamekuwa na tofauti na hawajakuwa wakielewana. Kwa hiyo DP aliweza kumjibu bosi wake katika mkutano ambao uliofanyika hapo juzi na kudai kwamba basi ana haki ya kuchukua au kuclaim success ambazo zimepatikana au zimefanywa na serikali ya Jubilee kwa sababu yeye ni mmoja wa watu ambao walipata kukalia kile kiti cha serikali kama deputy president kupitia chama cha Jubilee. Na basi hiyo ni the cover page ya Daily Nation ambayo inaeleza hayo, na tutaanza moja kwa moja mpaka page 2 ambapo tutaanza kuchambua gazeti hili. Labda kwa upande wako Joram, tuambie gazeti la The Standard linasemaje?
Labda kidogo tu ni kushike mkono hapo na ni support hiyo story ya Deputy President kuweza kumjibu Uhuru Muigai wa Kenyatta, kwa sababu unajua Uhuru wakati alikuwa Mombasa aliuliza wananchi wa Kenya, wa Mombasa pale hivi, mnataka watu wanafanya kazi, lakini huyu jamaa amekuja na kazi yake tu ni kukaa juu ya magari, amekuja kutafuta pesa, yani amekuja kutafuta campaign, hajakuja kuwafanyia kazi, kwa sababu alisema sisi wacha sisi tufanye kazi, mulinipea kazi nifanye, hii ndo nimefanya, hii ndio sijamaliza, hii ndo nimefanya, lakini huyu kuna jamaa ambaye amekuja yeye kazi yake siasa juu ya gari. Hiyo maneno aliweza kuongea akiwa pale Mombasa wakati alikuwa pale wanaongelea maneno na NHIF. Na Ruto jana aliweza kujibu maneno yale, na Deputy President William Ruto has fired back at President Uhuru Kenyatta over accusations of campaigning on top of cars instead of working. Addressing rallies in Kakamega yesterday, Dr. William Ruto told off the president, saying there was nothing wrong with standing on top of cars, as that was in fact one way of executing government development agenda. "I have been in government for close to 10 years, and for sure I know that you plan development theories in offices, but implement them practically in the field. Sometimes on top of cars," he said yesterday at Likuyani.
Kwa hiyo baada ya rais kudai kwamba maendeleo hayafanyiwi juu ya magari, alikuwa akimwelekeza naibu wake ambaye ni William Samoei Ruto, ambaye of course tunafahamu amekuwa akifanya kampeni.
Naam. Naam.
Wiki iliyopita alikuwa kule upande wa Coast na akifanya kampeni. Kwa hiyo Alikuwa anamuaddress yeye kwa sababu yeye ndiye mtu ambaye amekuwa akisafiri county baada ya county kwa ajili ya kufanya campaigns.
Na pia Peter Kenneth aliweza kuongezea mambo zake na akaweza kumwongelea William Ruto na akamwambia, alikuwa anaongea akiwa Unjiru Village in Mathira, Nyeri, huko ni Nyeri, na akasema kwamba Ruto and his allies will suffer the political consequences of disrespecting a kingpin who has political influence in the vote rich Mount Kenya region. Na sasa huyu ni politician Peter Kenneth, alikuwa anaongelea President William Ruto and his allies for insulting President Uhuru Kenyatta. Na akawasema it is his right to play succession politics since he has a vote like any other Kenyan. His huge influence will surprise the other team, Kenneth said. Kwa sababu pia nakumbuka wananchi walikuwa wanasema, kwani Uhuru si ako tu na kura moja, si ni anaenda tu asubuhi anarusha hiyo yake kura moja na anaenda. Lakini Uhuru naye akaweza kusema na akaambia wana UDA, hata kama wanasema niko na kura moja, mimi ni mimi nitajua kama watu wengine wataweza kuniamini mahali kura yangu nitaweka, hapo ndipo pazuri, na mimi nitawaambia ni nani mnafaa kuchagua.
Kwa sababu yeye ameshakalia kile kiti na anajua ni kiongozi yupi ambaye anafaa kuongoza na ana uwezo wa kuongoza.
Naam, anaweza Naam. Alisikia ule uzito, yani wa ile kiti uzito, akajua hii, ye mwenyewe anajua hii uzito ni nani anaweza pambana nayo. Naam.
Wow, so hiyo story ndio hiyo story ambayo iko kwenye page 2 katika hili gazeti la Daily Nation, ambapo anasema anybody imagining that they can deny me credit for things we did that succeeded in Jubilee is wasting time. I made equal contributions to the success of Jubilee administration. If I wasn't there, the Jubilee government would not have been formed. Let's face the truth. Anasema kwamba mtu yeyote ambaye atajaribu kumnyima au kusema kwamba yeye hakuwa kati ya watu ambao waliongoza serikali ya Jubilee kuleta maendeleo, basi atakuwa anapoteza muda kwa sababu yeye amechangia pakubwa sana, na kama hangekuwepo basi serikali ya Jubilee haingekuwa pia. Na basi watu waangalie ukweli huo. Hayo ni maneno ya Deputy President William Samoei Ruto. Tukiendelea katika excuse me, tukiendelea katika gazeti hili la Daily Nation, naona chini wanaeleza forest fire at Aberdare Park put out at last. Aberdare ni msitu ambao kwa kweli ukihesabu baadhi ya misitu ambazo ni kubwa hapa 254, Aberdare lazima iwe moja ya hizo misitu. By the way, kule ni nyumbani na baridi kule huaga inakuwa kubwa sana kwa sababu tuko katikati ya Aberdare na Mount Kenya. Alright, hapa wanasema volunteers battle and extinguish forest fire at the Aberdare National Parks yesterday. About 100 firefighters and volunteers drawn from the Kenya Wildlife Service, Kenya Forest Services, non-governmental organizations and the neighboring community put out the fire which broke out at the weekend amid suspicions of arsons. Hawajafahamu ule moto ulitokea wapi, lakini basi walihakikisha kwamba wale ambao ni volunteers na pia wakaaji ambao wanaishi karibu na ule msitu walisaidia pakubwa zaidi pamoja na wazimamoto 100 kuhakikisha kwamba ule moto unazimwa. Tukienda page 3 katika gazeti hili la Daily Nation, naona hapa wanaelezea difficult because it reconciles human face and knows where traps are set to avoid them. Naona hapa wamechora kitu fulani na wanaeleza basi. Okay.
Na pia hapa hivi kwenye gazeti la The Standard kwamba tunapata ya kwamba polls Jana unakumbuka serikali iliweza kuannounce ya kwamba kama kuna ambaye mtu anafanyia serikali kazi, kuna wakati anafaa kuwa ameshawacha kazi in case anataka kurun for any seat. Unaona, kama unafanyia serikali kazi, by jana ndo ilikuwa mwisho wao kufanya kazi kutoka kwenye ofisini na waweze kufanya nini? Yani kujiregister. Na jana tumeona watu watatu wameweza three ministers waliweza kuacha kazi kwenye ofisi na wakaamua wanataka kiti sasa. Na hapa kwenye gazeti la The Standard tunaona hawa jamaa watatu, sijui kama kamera inaweza washika. Na kuna wajamaa watatu hapa.
Yes. Yes.
Kuna Keter ambaye huyu alikuwa ni Minister of Energy. Unaona, Cabinet Secretary of Energy. Kuna Munyes hapo hivi kando na kuna Adam Mohammad pale mwisho. Jana wote the three cabinet secretary, five CS and a host of other state officers quit to seek elective seats. Jana unajua, kwa sababu waliweza kufuata ile sheria iliweza kutolewa ya kwamba kama unafanya kazi mahali popote unafaa kuwa umetoka pale hivi kazini, na tunaona Adan Mohammad, Keter na Munyes waliweza kuresign jana kazi na sasa they are running for a political seat.
Yes. Wow.
Naam.
Tukienda katika gazeti hili la Daily Nation, page 4 hapa wanasema bring it on, yani ilete sasa, ilete. Huyu ni nani? Nasema bring it on, gloves off as Ruto dares Uhuru to a political duel. Naona sasa hizi vita itaenda hivi hivi, iwe ni vita ambayo ni vita kubwa sana ambayo itakuwa ni ngumu sana kuisimamisha. Hii ni story ambayo inahusiana na story ambayo tumetoka kuzungumza, ambayo ni story ya DP kudai kwamba yeye ni baadhi ya watu ambao walichangia pakubwa sana kwa serikali ya Jubilee kuleta maendeleo hapa Kenya, na wanasema the deputy president has told his boss that he has every right to claim successes of the Jubilee government.
Jubilee.
Na basi hapa ndipo naona sasa wameeleza kinagaubaga kuhusiana na hii story, sababu wanasema Deputy President William Ruto has dared President Uhuru Kenyatta to a political duel as the two tussle over who should take credit for the Jubilee administration's project. As a political temperature raise ahead of the August 9th general election, the two leaders are seen to have rolled up their sleeves in reading of a bare knuckle fight in succession race. Sasa hapa ni wazi kwamba DP anadai kwamba yeye alichangia pakubwa sana kwa maendeleo ya Jubilee na basi ana deserve kupewa heshima na basi kupewa zile credits, kwa sababu mara nyingi sijawahi kuona hata siku moja tangu 2017 wawili hawa wakiongozana mara nyingi labda kuzindua project fulani ambayo labda imefanyika pahali fulani. Ni vita tu ambazo zimekuwa kati ya hawa wawili, na ndio maana basi unaona kiongozi wa Jubilee Uhuru Kenyatta akidai kwamba yeye atawaongoza Wakenya na kueleza Wakenya ni nani ambaye anafaa kuiongoza nchi tarehe 9 ni nani ambaye Wakenya watampa kura, na kura hizo basi ndizo zitabadilisha Kenya kulingana na Uhuru Kenyatta. Na alizungumza hayo wakati ambapo alikuwa kule upande wa Coast na viongozi wengine. Naye DP Ruto alikuwa upande wa Matungu Cultural Center ambapo ni kule maeneo ya Kakamega County hapo jana na hapo ndipo alizungumza maneno hayo.
Naam, na la ziada hapa hivi anasema ya kwamba amekuwa kwenye serikalini for over 10 years, amekuwa kwenye hiyo cabinet ya Jubilee kwa sababu amewekwa pale alete labda aongezee mambo na biashara. Anasema hapa hivi, wacha kwanza hata niseme Kenya, aha, I was in cabinet planning for all the development, be in the infrastructure or in education. So anybody imagining that they can deny me credit for the succession are misplaced. Aliongezea hapo. You cannot deny me credit we have achieved in government. That is not going to happen. Huyu sasa anamwambia Uhuru mwenyewe, kwa sababu anamwambia, I am a deputy president in a Jubilee and I formed the government with Uhuru. You cannot deny me credit. Kwa sababu sasa hapa hivi yeye anaona sasa Uhuru anaenda kushikilia side za Azimio, na hapa hata haendi akisema tumefanya hii na tumefanya hii na Ruto. By the way, unajua, wacha nikwambie Majoka, mimi nikiwa na project na wewe hapa hivi naona ni kama Dr.
Yes.
William Ruto anaongea sense. Kama tumefanya project na wewe for over 5 years, tumesaidia na tumeona at least tumeitoa from one level to another level.
To another level, yes.
Unaona?
Yes.
Nitasema Majoka alinisaidia hapa, simiti aliweka simiti. Tuseme kama ni mjengo tunatengeneza mall kubwa sana for 5 good years.
Yes. Yes.
Nitasema Majoka, ule fundi ulimlipa. Majoka, ile simiti one level moja ni wewe uliweka simiti. Another level mtu mwingine. Hizo ni credits. Nikiambia watu maybe ile wakati wa kufungua hii kitu naiweka na hii for example, na hii mfano.
Yes.
Sasa nikiambia watu tuko pale house, ni inaitangwa ile kufungua nyumba,
Housewarming.
housewarming.
Yes.
Sasa nawaelezea safari yetu ya kujenga hiyo nyumba. Utawaambia Majoka alifanya hivi, mimi nilifanya hivi, mwenzangu alifanya hivi, level by level.
Yes.
Lakini hapa hivi Ruto anaona ni kama Uhuru tu yeye anasema amefanya, amefanya, amefanya. Hasemi wamefanya. Yeye mwenyewe anasemaje? Amefanya, amefanya peke yake.
Amefanya.
Kwa hivyo sasa Ruto anaona hapa hivi huyu jamaa hata haendi pale, hata anitaji, hasemi tumefanya hivi na Ruto, tumejenga mashule na Ruto. That's why anaambia wananchi, you cannot deny me credit we have achieved in government.
Yes.
So yeye hapa hivi anaona wananchi wenzake wanajua ya kwamba pia yeye amefanya kazi na wanajua pia yeye anaona hakuna venye wanaweza mnyima hiyo kibali, unaona?
Yes. Yes.
So yeye anaona pia yeye ako sawa. I have been in the government for close to 10 years and for sure I know that you plan development theories of offices but implement the practically in the field, sometimes on top of cars.
10 years.
Huyo ni Ruto pia.
Yes.
Naam.
So tukienda katika gazeti hili la Daily Nation, page 5 hapa linazungumza kuhusiana na Keter. Nakumbuka mwaka uliopita mwezi wa 9 kuna mabadiliko ambayo yalifanyika kwa cabinet na wengi walidhania huenda Keter basi atachujwa nje, na basi akatolewa pahali alipokuwa na akawekwa upande wa devolution. Sasa Keter ameandikwa katika hili gazeti la Daily Nation. Na hapo ameandika, many believed he would be sacked in the cabinet reshuffle last September, but he was moved to devolution. Keter, the outsider in Uhuru's cabinet. Na hapa sawa ameeleza, during his time at the helm, various scandals dogged the energy ministry. Wakaeleza kwa kusema, lately viewed as an outsider in President Kenyatta's administration, former devolution cabinet secretary Charles Keter was a man living on borrowed time. Mr. Keter, a close ally of Deputy President William Ruto, who resigned yesterday to focus on his quest to be the next Kericho governor, was plucked from the Senate to head a powerful energy ministry in December 2015. Political pundits believed that the DP played a role in inviting him to take up the position. During his time at the helm, various scandals dogged the ministry, including the skewed power purchase agreement that forced the president to form a team to investigate the matter. Okay, huyu Keter, Mr. Keter aliresign hapo jana kama vile ambavyo ulikuwa umeeleza hapo, na aliresign ili aweze kufocus na kampeni zake za kuwa gavana wa Kericho County.
Sio tu Keter, na siku ya leo pia Jalango ni siku yake ya mwisho kuwa katika redio, and of course hizo ni taarifa ambazo tutakuwa tunawaletea watazamaji wa Mutembei TV hapo baadaye, kwa sababu ni wazi kwamba Jalango atakuwa anaondoka katika kile kiti ambacho anakikalia pale Kiss 100. Of course amekuwa akifanya kuchagua watu ambao watakalia kile kiti ambacho anakikalia yeye. Up to you.
Na hii kitu ya Jalango amekuwa akiongelea sana kuhusu hii kuacha kazi. Alisema hata akienda pale akose hiyo kiti pale Lang'ata, kazi yake bado atarudi pale kwa redio, kwa sababu acha nikwambie, huyu jamaa is very creative. Ni jamaa ni content, yani ni wacha tuseme ni kama content creator, lakini sasa amepeleka hiyo content creator pale hivi bunge na naona kabisa, lakini amekuja na moto. Lakini pale hivyo kuna jamaa fulani pia anasimama na chama bado cha baba maeneo ya Lang'ata. Sasa sijui watapelekana na mbio ya gani, lakini leo sasa ndo tuna mbio, leo ndo siku yake ya mwisho pale hivi kwenye kiti cha Kiss 100 FM Morning Breakfast Show, na amekuwa pale akimshirikisha yule dada ambaye anaitwa Kamene Goro, na wamefanya pale kwa zaidi ya mwaka moja na nusu, si ndio?
Kamene Goro. Yes.
Naam. So Jalango, ukienda pale hivi maeneo ya Lang'ata, wale watu wanataka kazi tu.
Yes.
Naam.
Wow. Tuendelee katika gazeti hili la Daily Nation ambapo hapa anaelezea the court appeal yesterday upheld order that civil servant must quit by today. Na hii ndio story ambayo nimetoka kuizungumza sasa hivi ya kila mtu ambaye anafanya kazi katika ofisi za serikali anafaa kuacha kazi ili afocus na kampeni, kwa sababu hauwezi ukafocus na kampeni at the same time unafanya kazi kwa redio au kwa serikali au kwa TV. Lazima uweze kufocus na maendeleo ambayo utakuja kuwafanyia wakaaji wa maeneo ambayo utakuwa unasimama. All the officials who quit yesterday are eyeing governor seats in their respective counties. Hili limeandikwa katika page 6 katika hili gazeti la Daily Nation ambapo linaelezea baadhi ya watu ambao waliacha kazi, mmoja wao ikiwa ni Mr. John Munyes na Mr. Adan Mohamed. Na hapa wameeleza three cabinet secretaries and four chief administrative secretaries are among senior government officials that resigned yesterday to contest various seats in the August general election. Devolution Cabinet Secretary Charles Keter ambaye tumemzungumzia sasa hivi was the first to announce his resignation before John Munyes, Petroleum, and Adan Mohamed, East African Community, followed suit. CAS Patrick, okay, CS Patrick pia alitangaza kwamba anaondoka. Huyu anaitwa John Munyes, sio ambaye ni wa Petroleum, na pia kuna Adan Mohamed, East African Community, followed suit. CS Patrick Ntutu, Labor, John Mosonik ambaye ni Petroleum, Ken Abura, EAC, and Hassan Nur Hassan, Education, pamoja na Wildlife Principal Secretary Fred Segor also quit. All the officials are going for the governor's seat with Mr. Keter and okay, ambaye anasimama kule Kericho, Mr. Munyes in Turkana, Mr. Ntutu in Narok, Mr. Mosonik in Bomet, Mr. Obura in Kisumu, Mr. Mohamed and Mr. Hassan in Mandera, and Professor Segor in Baringo. And wanaeleza wazi zaidi, at least 30 senior officers are ex protected to quit by the end of the day. Basi ndio hivyo mtazamaji, ulichokuwa ufahamu sasa unakifahamu. Ni wazi kwamba official government workers na pia minister yote ambaye anataka kuwania kiti chochote, iwe ni cha governor, MCA, MP au ni cha urais, basi lazima aweze kuresign kazi kwa sababu hawezi akafanya kazi at the same time yuko kwenye serikali.
Jerome, naomba niendelee katika page 7 kwenye hili gazeti la Daily Nation ambapo hapa wanaeleza kwamba elections, the teams are crunching away and playing out scenarios to refuse their campaigns ahead of the polls. Ruto, Kalonzo again in the latest voter listing. Sasa hapa ameandika voter numbers ambapo ameeleza total registered voters ambapo wamesema ni 22,001, 22 million, sorry, 152,441. Hao ni total voters 2017 to 2022. New registered voters ni 2.5 million, 2,550,939. 2021 1.5 million, 2022 1 million. Wow. Na hapa wameeleza counties, voters, new voters 2021, voters wa 2017, new voters 2021 na new voters 2022 na new voters 2021 to 2022 na county na totals. Sasa hapa naona wameanza na Mombasa ambapo 2017 kulikuwa na voters 580,223. New voters 2021 kule upande wa Mombasa ni 41,568. 2022 new voters ni 32,272. 2021 to 2022 new voters ni 73,840. County totals ni 654,063. Kwale County 2017 voters walikuwa ni 281,000 na 41. Alafu 2021 new voters ni 25,227. Na pia tukija upande wa 2022 new voters upande wa Kwale ni 14,514. 2021 to 2022 new voters upande wa Kwale inakuwa ni 39,741. County totals inakuwa ni 320 782. Basi ukiangalia hii total kuanzia juu hadi chini, naona hapa Nairobi na Kiambu kuna vile ambavyo zinaongoza kwa sababu naona hapa kwa county totals ukiunganisha zote Nairobi imepata 2 million voters 505,199. Hiyo ni Nairobi, kwa sababu nikiangalia 2017 voters wa Nairobi walikuwa ni 2,250,853 na 2021 new voters wakawa 2021 new voters wakawa ni 152,920. Alafu 2022 new voters wakawa ni 101,426. 2021 to 2022 new voters wakawa ni 254, sorry, okay, 254,346, na total ya Nairobi sasa ndio inakuja 2.5 million. Kiambu hapa naona kwa total kuna kaunti nyingine ambayo ni Kiambu ambayo total yake inakuja 1,293,309 na 2017 Kiambu walikuwa na voters 1,180,920. Alafu 2021 new voters wakawa 59,813, then 2022 na new voters wakawa ni 52,576. Alafu ikija 2021 to 2022 ni 112,389 na ndio inakuja 1.2 million. Nyingine hapa ni Nakuru ambao pia naona wako sawa kwa sababu total ni 1,050,367 and of course 2017 walikuwa na 949,000. New voters 2021 wakawa ni 62,064, then 38 100,685 2022 new voters, then 2021 2022 inakuja ni 100,749. Kwa hiyo sasa ukicalculate totals 2017, all the 47 counties 2017, naona total ilikuwa inakuja 19,611,423. 2021 new voters walikuwa ni 1,519,294. 2022 new voters hapa wanakuja 1,031,645. Alafu hapa kwa 2021 to 2022 new voters wanakuja 2.5 million. Na basi mtazamaji wa Mutembei TV, hizo ni baadhi ya votes ambazo zimehesabiwa ukilinganisha kwa muda huu wa miaka 5 for 47 counties, nikiunganisha 2017, 2021, 2022.
Na hapo hivi, hebu tuambie mabadiliko ni gani?
Sasa hapa mabadiliko ni kwamba watu hawajajitokeza kama vile ambavyo walikuwa wanajitokeza, kwa sababu nikiangalia hapa kwa mfano Nairobi 2017 Nairobi City walikuwa wameshajitokeza zaidi kwa sababu walikuwa ni 2.2 million, over 2.2 million, na nikiangalia mwaka huu wa 2022 hata hawajafika nusu milioni, na hata ukiunganisha mwaka wa 2021 na 2022 hawajafika hata nusu milioni kwa sababu ni 200,000 sasa. Kwa hiyo inaonyeshana wazi kwamba watu hawajajitokeza kama vile ambavyo walikuwa wamejitokeza 2017. Kwa hiyo watu inafaa wajitokeze zaidi. Nikiangalia kaunti ya Kiambu, excuse me, nikiangalia kaunti ya Kiambu, naona hapa 2017 walikuwa wamejitokeza, walikuwa 1.1 million, over 1.1 million, na nikiangalia 2022 hata hawajafika nusu milioni kwa sababu wako 52,000. Hata 2021 na 2022 wanafika 112,000. Kwa hiyo inaonyeshana wazi kwamba watu hawajajitokeza jinsi ambavyo walijitokeza 2017, and it's a high time waweze kujitokeza na kupeana kura zao na kuregister as a voter na ili kuleta mabadiliko hapa Kenya. Na Nairobi resident Faith Muthoni Kiarie aliregister kama voter, naona ameandikwa hapa. Na basi IEBC inawaomba Wakenya waweze kujitokeza kwa wingi zaidi ili kuchukua kura zao. Na basi ndio hivyo, mtazamaji wa Mutembei TV. Up to you, Joram.
Tuondoke hapo tuende hadi gazeti la 8 la The Standard, na pale hivi wanasema 4000 Jubilee delegates to endorse Raila at NDC National Delegate Convention. Unaona? So hapa hivi president to lead the team to declare support for ODM leader. Sijui kama umeweza kusikia tarehe 26 itakuwa ni siku kubwa sana yake wale wana Jubilee ambao watakuwa watajiunga na Uhuru, ambao wataamua kuendorse Raila Odinga.
Raila Odinga.
Kutakuwa na mkutano mmoja uwanja pale hivi wa Uhuru Stadium.
Yes.
Wakitoka hapo Uhuru Stadium, hiyo utakuwa mkutano wa Jubilee. Na pia Azimio la Umoja the same same day watakuwa pia wanafungua, watakuwa na ile mkutano wao wale ambao wamesimama na chama cha ODM, ambao wanataka bado kujiunga na chama cha ODM.
Yes.
Utakuwa na mkutano wao pale Nyayo Stadium the same same day. Kwa hivyo watu watatoka pale hivi Uhuru Stadium kumsikiza Uhuru, alafu Uhuru atatoka hapo pia, kwa sababu tunaambiwa Uhuru pia atakuwa amehudhuria mkutano wa Raila Odinga ili aende pale hivi akamuendorse.
Yes.
Na hapo wanasema President Uhuru Kenyatta addresses as a past Jubilee Party NDC at the Bomas of Kenya. Similar forum is set to declare Raila Odinga the preferred presidential candidate in the August 9 elections. Na hapa hivi anasema nearly 4,000 Jubilee delegates are expected. 4,000. Unajua Jubilee delegates, sisemi wananchi wa kawaida, delegates are expected to attend a political jamboree where President Uhuru Kenyatta is expected to formally endorse ODM leader Raila Odinga's presidential bid.
Yes, delegates peke yake. Yes.
Uhuru will lead the ruling Jubilee Party in declaring support for Raila in a National Delegates Convention planned for February 25 and 26. Unaona, Uhuru anaunganisha hawa watu wake ili waende kumuendorse
Yes. Kiongozi wa ODM
wa ODM ambaye anajulikana kama Raila Odinga.
Raila Odinga.
Na hapa hivi sasa ndo kulitokea na maneno kidogo. Unaona sasa maybe watu wakaanza kujiuliza wakati walianza kazi na Ruto, sijui kama wewe pia ulikuwa unatazama televisheni hiyo wakati ama ulisoma news mahali popote.
I was, yes.
Alisema wacha nipige yangu tano na yako tano, ama nikiingia tena term ingine acha nipige 10 na wewe watu wakikujalia upige zako 10.
Na yako tano. Lakini ikageuka.
Hivyo ilikuwa yani it's a win-win game. Unaona? Kwa sasa that's why Ruto pia yeye anasikia ni kama anaachiliwa. Unaona?
Yes.
Ni kama tuende na wewe juu vizuri kama ndege. Vile ndege hii ni mnyama gani hii hubeba kifaranga?
Ni zinaitwanga eagle.
Ni eagles.
Yes.
Lakini sasa pale kwa Kiswahili kuna jina. Ikimbeba
Na lugha ya mama tunaita kigogo.
ya ni kigogo.
Yes.
Ikimbeba samani, ikimchukua pale hivi, ikimnyakua pale hivi chini, ikienda nayo juu ishinde kumstahimili ile uzito, huwa inafanya nini?
Inaangusha.
Inaangusha, inaachilia. Sijui kama umeelewa huo mfano nimeuweka na mpango gani.
Yes. Yes.
Kwa sababu hapa hivi walitoka juu chini pamoja. Walitoka chini pamoja wakainuka.
Moja wakainuka.
Gari ikenda ikawa mzito, mzigo ukakuwa mzito, mzigo ukakuwa mzito.
Kaanza kuachiliwa.
Unaona umeanza kuachiliwa pole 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 pole.
Yes. Na hiyo itakuwa ni siku kubwa sana.
Naam, itakuwa siku kubwa sana kwa wana ODM kwa sababu sasa kama kiongozi wa nchi, president mwenyewe ameambia pia wananchi wa Kenya, kama wewe uko hapo utaniamini mahali mimi hii kura yangu moja, I just have one voter like the other ones.
Yes.
Unaona? So wewe kama wewe Majoka ukiniamini mimi kama president, mahali mimi napeleka kura yangu ni pahali unaamini, kwa sababu mimi nimekuwa kwenye uongozini for more than 10 years.
Yes. Yes.
So mi najua uzito ambao hiyo kiti yuko nayo, ni nani anaweza ustahimili. Unaona? So akasema kama wewe mwananchi, wewe mimi na wewe utanikubalia uniamini mahali kura yangu napeleka ni pahali pazuri, tupigieni huyu jamaa kura.
Kazi. Kura.
Unaona samani?
Yes.
That's why sasa unaona NDC, the National Delegates Convention, wanajitokeza tarehe 25 na 26 kumuendorse Raila Amolo Odinga.
Sita. Raila Odinga. Yes.
Na Uhuru hapo hivi nani anaona ni pigo ingine kubwa sana. Naam.
Wow. Tukiendelea na gazeti la Daily Nation, ICC summons Ruto witness in Gicheru case. Hii ni story ambayo inahusiana na vita ambazo zilitokea za kisiasa, ambapo nafahamu kulikuwa na kesi ya ICC ambao kila mmoja ambaye anatazama, I'm very sure hii siyo story mgeni sana kwao. Na sasa ICC imesummon witness ambaye ni wa Ruto katika kesi ya Gicheru. Na basi hapa anasema Kenyan lawyer is accused of bringing witness so as not to testify in the case against deputy president. Anaeleza hapa zaidi kwa kusema the International Criminal Court ICC has issued a summons to another witness who testified against Deputy President William Ruto 7 years ago to testify in the trial of lawyer Paul Gicheru. The summons came yesterday, a week after the court summoned hastily a prosecution witness and asked the unidentified government to secure and facilitate his attendance at Mr. Gicheru trial that is scheduled to start on February 15th. Na basi wakaendelea kwa kusema the unidentified government was also asked to make a private arrangement for the security of witness. Na basi Yeye ameweza kuwa summoned na basi atakuwa anafanyiwa mahojiano na hiyo kesi bado inaendelea. In a summary, court dealing with the hostile witness, the International Criminal Court has issued a summon for another witness. Basi wanaeleza zaidi katika kesi hiyo ambayo ilikuwa inamhusisha Deputy President William Ruto. Alright. Tunaendelea na hili gazeti la Daily Nation ambapo hapa inahusiana na Aisha Jumwa ambaye ana kesi nyingi sana huyu jamani. Du, ana kesi nyingi sana ambazo ziko kotini.
Kuna nini?
Kwa sababu kuna murder case ambayo alikuwa nayo na naona hapa wanasema Aisha Jumwa aids surety in murder case now withdrawn. Malindi MP Aisha Jumwa case has been okay, ID has been detained months after the surety withdrew of 3 million used to secure his freedom. Mr. Godfrey Atieno Okuto will remain at the port police station until he gets another surety. Sasa hapa naona hii kesi sasa, Aisha Jumwa ni baadhi ya watu ambao wana furaha sana sasa hivi kwa sababu wanasema one of Miss Jumwa's relatives had deposited a logbook for Mr. Okuto. She now wants to sell the car to fund the studies. His High Court Judge Anne Onginjo yesterday ordered Mr. Okuto's detention for failing to get an alternative bond. Sasa Okuto nadhani ni yule mlinzi wa Aisha Jumwa ambao walikamatwa pamoja na stori nyingi zikatokea baadaye eti kwamba walikuwa na mahusiano na mambo kama hayo, na basi ndio hivyo. Alright, tuendelee katika gazeti la The Standard.
Gazeti la The Standard hapa hivi kwenye karatasi la 10 linasema Uhuru upbeat on UHC rollout, says it will lead to key healthcare gains. Hii inajulikana kama Universal Health Coverage ambayo alikuwa pale hivi maeneo ya Changamwe, Mombasa, alikuwa anazindua hii a new project kuhusu mambo na NHIF na kuongelea benefits, some benefits na kidogo kidogo pale hivi kuhusiana na NHIF, na akasema ya kwamba wananchi wa Kenya hawa ambao bado hawajarejista ile kadi ya NHIF, kwa sababu kwa watu wengine kama sisi inatusaidia sana, lakini kuna wale ambao alikuwa anasema and it's only 500 shilling. Unaona, kwa sababu unapata ambaye tuseme umepata ule ugonjwa mbaya zaidi, maybe inawahitaji kama 100,000, na wewe maybe ni ule jamaa wa tabaka la chini pale hivi, kupata 100,000 maybe itakuwa balaa kwako. Alisema they end up selling their properties kwa sababu ataona ku raise that amount of money, 100,000 shillings ni mingi, na maybe itamgharimu maybe hata miezi kadhaa ama pia mwaka. Unajua pia kuna wale wa jamaa kama hajafanya mchango kupata maybe at that amount of money, maybe atapiga mwaka. Unaona, akasema watu they end up selling their properties. Unapata mtu amechukua maybe ni kitanda, kiti chake, redio yake hapo ama televisheni, kwa sababu mtoto wake ameweza kugonjeka. Na akahimiza sana wananchi wa Kenya some benefits of having that card, kwa sababu ukiwa na hiyo kadi it's only 500 shillings. Ukiwa mgonjwa hautahitaji kuitisha mkutano ati fundraising, ati umeitisha ati mchango wa pesa. Uko na hiyo kadi, na hiyo kadi huwa tu ukiwa, yani ukipata pesa maybe unaweza iweka pesa, unaona, serikali inakusimamia. Na aliweza kusema hapa hivi jana wakati alikuwa anazindua mambo ya NHIF, President says drive will reduce costs and cut numbers of traveling abroad for treatment. Pia hiyo itakatiza, by the way, kwa sababu unajua kwa nini mtu hawa invest hapa, kama wewe mwenyewe unangojea ugonjeke ndio utafute pesa, unaona, upelekwe wapi?
Majuu, watu wengi husafiri maeneo ya India kama hii maneno ya kansa.
Yes. Yes.
Unaona? Kwanza hapa hivi President Uhuru Kenyatta yesterday commissioned a modern cancer treatment center for the coast region and promised to launch for similar facilities in other counties.
Yes.
While opening the facility built through the partnership between the state and the counties, the president said the cooperation of the two levels of government will help cut infrastructure problems in sectors. Kwa sababu unapata ya kwamba watu wanasafiri sana maeneo ya India kwenda kusafiri, waende wapate utibabu, na akahimiza sana.
Yes.
The President Kenyatta said sickness had forced families without health insurance to sell property to settle medical bills, but that will be a thing of the past under UHC. UHC ni Universal Health Coverage. Unaona? Kwa sababu hapa hivi anasema the program, he said, will also see the district reduction in the numbers of those traveling abroad for treatment or surgeries.
Yes.
While launching UHC at the Port Reitz Hospital in Changamwe in Mombasa on Monday, said nobody knows when to get sick. By the way, hakuna siku utasema on Monday wacha kichwa iniume, ama Tuesday mwili itaniuma, mguu utaacha kutembea, ama sijui mbona unacheka ati meno itaniuma Wednesday. Hapana, nobody knows the time to get sick. But with UHC, every Kenyan should visit hospital without stress.
Yes.
Anasema ukipata hiyo kadi ama ukipata hiyo UHC program hiyo, hakuna siku, yani utakuwa unatembelea mahospitali bila stress.
Without stress.
So anahimiza wananchi wa Kenya, hadi wewe unanisikiza hapo nje, if you don't have that NHIF card, it's only 500 shillings.
Yes. Chukua sasa hivi.
Ukiwa na 500, unajua watu wamengojea. Kuna mahali fulani nilisikia jana watu wawili wakiongea, they are very best friend of mine, walikuwa nasema watu wakigonjeka, maybe umepata cancer, ama tuseme ya wacha nitumie the word cancer, kwa sababu cancer ndo ule ugonjwa ambao watu hufanya nini, usafiri sana, watu huchangiwa, maybe umepata kansa ya damu, kansa ya ngozi, ya nini, kwa sababu pale hivi utapata ukigonjeka, hiyo ndo wakati familia yenu inajuanga kufungua ile WhatsApp group ya kuchangiwa pale online
Wanachanga pesa ya matanga.
ya, sijui kama ni matanga. Hapana, si pesa ya matanga, bado hujakufa majoka.
Okay.
Wanatafuta fare ya India
Hiyo ni ya matanga.
pale, ndo unapata pale WhatsApp, nitumie tuma 50, ati mwingine anasema nimetuma kama Baba Gloria.
Group ya nini sasa?
Sijui kama unakumbuka huo wakati wa Baba Gloria, akatuma mambo zingine.
Katuma nu.
Tusingoje, Uhuru anasema tusingoje huo wakati. Have that card ambayo nakwambia ukiwa nayo hautakuwa na ile stress ati mtoto wangu even hiyo kitu inasimamia, najua to my knowledge inasimamia zaidi ya watu watatu kadi hiyo.
Yes.
Kwa hivyo unaweza jiandikisha wewe mzazi, mke wako, hapana, hata wacha mke na watoto wako.
Na watoto.
Unaona, hiyo kadi inasimamia mambo mingi.
Yes.
Na pia hapa hivi NHIF pia walitoa hiyo karatasi yao ambayo inasema new cost and its benefits. Waliweza kusema ya kwamba hiyo kadi imekuja na cost ingine mpya na benefits zake. Na unipe tu ruhusa kama dakika 3 niweze kuwasomea.
Yes.
Maternity benefit package. Hebu mwananchi wa kawaida uweze kuelewa na uweze kunisikiza hapa hivi. Maternity benefit package, national scheme, wanasema natural birth at level 3, level 4 and level 5 and level 4 hospitals, it's only 10,000 shillings.
Wow.
Sijui hizo siku zingine maybe bila hiyo kadi ni pesa ngapi? C section, section C at level 3 and level 5 and level 4. Sasa hizi ni zile level kubwa kubwa. It's only 30,000 shillings.
Yes.
Enhanced scheme, natural birth at level 3, 4 and 5, ya ndo hiyo bado ni 10,000.
Yes.
Outpatient benefit package, outpatient
Yes.
national schemes level 2, 3, level 2, 3, 4, 5, current ni 1,000 shillings.
Yes.
Private and faith-based hospital, it's 1,200 shillings.
Aha.
Rates proposed standardized and one. Unaona, Private bado unatoa 12,000 na bado kuna another 1,000 shillings ambayo ukiwa na hiyo kadi unatoa only 1,000 shillings ukienda kwenye public hospital.
12,000.
Lakini ukienda private, kwa sababu private hiyo hawakubali, na nina uhakika hawakubali hiyo.
Yes.
Hiyo unaenda na cash money.
Wow.
Medical inpatient bado, medical inpatient enhanced schemes level 2, 3, 4 and 5, 1500 shillings ama 2000 shillings ama 2500 respectively for comprehensive covers. Hiyo iko na covers kadhaa kadhaa.
Yes.
Na surgical benefits package hiyo naona ni minor surgery at level 3 and level 4 up to 30,000 and 40,000 at level 4 and 5 and 6.
Yes.
Major surgeries at level 3 and hiyo ni 80,000 and 130,000 in level 5 and 6. Naona hiyo kadi iko na usaidizi mahali fulani.
Yes.
Naam.
Wow. Wanasema tupeeni chakula sio pesa. Hao ni wakaaji wa kule maeneo ya Samburu ambao wanadai give us food not money. Inaonekana hawa ni wakaaji wa kule Samburu ambao kwa kweli maisha sio mazuri kulingana na hii picha ambayo naiona hapa. Acha nimuonyeshe mtazamaji wa Mutembei TV asishindwe naongelea kuhusu nini. So kuna hii picha hapa ambayo kama unavyoona kuna mama na watoto wawili pale ambao kweli ukiangalia vizuri utagundua kwamba wako njaa, na wanadai kwamba basi msitupe pesa sisi, tupeni chakula, shida yetu ni chakula. Anasema you would have expected okay. Nadhani hapa wajaeleza zaidi.
Kwa hilo jambo kwanza, Majoka, wacha nikwambie. Wananchi wanafaa wajue kuna watu hawana haja ya kununua manyumba, kuna watu hawana haja ya kujenga manyumba, kujenga. Kuna watu hawana haja ya kununua magari, Majoka. Kuna watu hawana haja ya kuishi maisha ya ati mazuri, anaenda swimming pool, anaenda wapi? Unaona? Hawa watu wanasema tu msitupe pesa. Tupeni chakula. Kama kuna kisa fulani niliweza kuona na kiliweza kuongelelewa sana. Mumama fulani ameanika matunda yake, gunia yake chini, anaweka machungwa kama saba hii upande huu, anaweka maembe na anaweka vitunguu. Amelala kando ya barabara, amejiegemea mwili wake kwenye gari. Unaona? Huyo pia hiyo ni biashara. Ametoka nyumbani, ameenda akaanika gunia yake hapo nje kando ya barabara, usingizi ukambeba akiwa kazini. Alafu wewe mwananchi, kando kuna supermarket ambayo unaenda kununua matunda ambayo huyu mama ameweka hapo nje, the same same fruits, ako na machungwa, maembe, kila kitu. Lakini huyu mama ako tu na ile pesa, anataka tu pesa ile ya hand to mouth, hand to mouth. Lakini wewe unapelekea ule jamaa pesa ambaye ako na magari, amejenga majumba, amejiweza, anasafiri nje ya nchi wakati wowote.
Umejiweza.
Ule mama ako pale nje ambaye anataka tu umnunulie hiyo embe ili aweze kupata hata kama ni chakula ama mtoto wake akule. Kwa hivyo tunafaa tujue hizi pesa kama ni wakati mzuri pia tukuwe tuna support ama tuna promote hao ambao wametuandikia vitu chini kama maembe, pia wanatuzia vitu mzuri kama groceries.
Yes.
Tusiende sana hizi za supermarkets kwa sababu hatujui zinatoka side gani, maybe unasikia chemicals and everything. Hata kama pia za huyu mama mwenyewe hatujui.
Yes.
Tafadhali wacha tuwasupport. Kwa sababu ukisikia tupe chakula, si haezi kuambia anahitaji chakula, lakini hii kidogo ambayo anatoka nayo anaanika pale, wacha wewe mwenyewe ujue huyu mama hatafuti pesa ya gari, hatafuti pesa ya kujenga jumba la ghorofa 10, anatafuta pesa ya chakula.
Okay. Yes. Kweli.
Unaona?
Kweli.
Si lazima ati unaenda unajua ati mtu amelala njaa ndio ujue anahitaji chakula.
Kweli.
Kuna mambo ya kujionea na macho na kuna mambo ya kuambiwa na ujisikilie na masikio yako.
Kweli.
Naam.
Wow. Ni dakika 3 ndizo ambazo tuko nazo sasa hivi za kumaliza uchambuzi wa gazeti, lakini si ati kwamba tunamaliza show. Nikueleze wazi kwamba tuna wageni siku ya leo ambao ni tutakueleza Ni wabunge ambao kwa kweli ni wawili, kuna mmoja wa ODM na mwingine wa UDA, na watakuwa hapa ndani ya Mutembei TV baada ya dakika kama 20 hivi. Na kwa sababu naarifiwa wamefika, basi wanajiandaandaa. So hapa Mutembei TV tutahakikisha kwamba tunakuletea kila kitu ambacho kitakuwa kinafanyika. So we're gonna take a short commercial break ambayo ni ya muda fulani, alafu tutarejea na guest ambao tuko nao siku ya leo. Kwa hiyo endelea kuwa nasi hapa Mutembei TV, lakini nikukumbushe mida ya saa 4 tuko na show ambayo huwa inakuja kila siku ya wiki kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya Ijumaa, ukiwa nami MJK pamoja na Madam Pettymouth, na naomba nimpe Joram amalizie siku ya leo.
Na leo nitaweza kuachia hii jambo. Kenyans ama anybody who is listening to us, don't call any person your best friend. Don't trust your family. Don't trust anybody. Don't call anyone your best friend. Ama useme huyu huwa ananisaidia. Kama huwa anakusaidia ni vizuri, but don't call anybody your best friend. Let your troubles ama let your hard time bring those friends. Wanasema ukiwa na shida ndio unajua marafiki.
Marafiki.
Lakini kama hauna shida usiite watu marafiki, kwa sababu utawaita marafiki wakuume nyuma ama wawe wanakudunga dunga nyuma. Wewe ukisonga unashindwa kwa nini ninaenda. Ni kama gari ikiwa imejaa mchanga, uitoboe, ama gunia ikiwa imejaa mchanga ama sawdust, uidunge kidogo tu na gari inasonga. Hiyo sawdust ikimwagika, gunia inaendanga ikikaa ni kama inadhoofika. Kwa hivyo, so don't trust anybody that is your friend.
Anybody
Let your hard time ama let your hardship define your true friends. Goodbye, my name is Joram. See you next time.